Mambo vipi mtazamaji wa Davista Mata Media? Mimi naitwa Shebi Alawi, the Golden Boy. Kama kawaida katika kipindi chetu bora kabisa cha mikasa, leo tumekutana na dada Diana. Dada Diana yeye amepitia mikasa mingi sana katika maisha yake mpaka kupelekea kujihusisha katika shughuli za kishirikina kwa maana ya uchawi, lakini pia kuingizwa katika shughuli za Freemason. Ameshafanya kazi huko na watu wa Freemason na vitu kama hizo. Stori yake tuko nayo leo hapa na tunazungumza naye. Lakini kabla ya hapo, kama kawaida yetu tuko na Azam Energy, lakini pia Diana naye atakuwa na Azam Energy yake pale na mimi nitakuwa na Azam Energy yangu. Tutakuwa tunapata nguvu kidogo wakati stori yetu ikiwa inaendelea. Stori ni kali sana, kama ambavyo unanifahamu mwenyewe, huwa nakuletea stori kali ambazo ni ngumu kuzipata sehemu nyingine ile yoyote. Tuingie sasa kwenye story. Diana, kwanza habari yako?
Salama, niko poa, niko poa.
Uko poa? Mambo fresh kabisa. Sawa. Kwa muonekano wako unaonekana binti mdogo sana na lakini pia binti mrembo pia.
Ya kabisa. Asante, nashukuru.
Kwa mikasa ambayo umeipitia ni ngumu sana watu kuamini labda
Kuamini kabisa.
mimi napenda leo utuhadisie kwa kina kuanzia mwanzo kabisa mpaka hapa sasa hivi umefika.
Na okay.
Ilikuwaje kwaje story from the scratch kabisa.
Kwanza nimezaliwa katika kijiji cha Moshi, mkoa wa Moshi.
Mm. Mm.
Nimekulia kule, sikukaa sana, nilikuwa na miaka 2 nikaja Dar, sehemu moja inaitwa Gongo la Mboto kwa babu yangu.
Mm. Mm. Mm.
Nimekuja nimekaa naye mpaka kusoma, kafika miaka 5 babangu akafariki.
Mm.
Alifariki kwa mazingira yalikuwa ni ajabu sana.
Mm.
Kipindi hicho nilikuwa mdogo, nilikuwa kuna ile unajua tabia za watoto, mtu sijui unaona unaweweseka, labda mzazi anaona ni kawaida tu kwa sababu ni mtoto.
Mm. Mm.
Inaenda ile tabia mpaka nilikuwa nafika darasa la kwanza nikawa najielewa.
Mm.
Nikawa najua, lakini kuna ndoto ambazo nilikuwa naziota za ajabu.
Mm.
Saa nyingine sasa nikakaa tu hivi napotelea tu ghafla. Najiona niko sehemu ambayo kuna bahari.
Lakini hapo unapotea upo ndotoni.
Niko ndotoni, ya niko ndotoni.
Ah, sawa.
Najiuliza mbona niko sehemu ya tofauti, ila nikirudi saa nyingine na usiku nikiamka hivi asubuhi najikuta nimeloa kweli kama nguo chini huku, michanga bahari kabisa nakutana nayo.
Mm.
Nikakaa nikafika mpaka form 2, hapo ninajielewa na uelewa wangu kabisa.
Mm.
Form 2 ndo mambo yalivyoanza kuwa mabaya zaidi, mamangu akafariki.
Alifariki kwa staili gani? Kawaida ama ilikuwaje kwaje?
Mamangu alifariki, aliumwa.
Mm.
Aliumwa kwa pressure. Yaani alikuwa na pressure anasumbua muda mrefu.
Mm.
Ilikuwa inamsumbua, lakini katika mazingira yake ya kufa yalitokana na mambo ya kichawi ya kishirikina.
Mm.
Ilikuwa siku nakumbuka ya Jumapili, nimetoka kufua, mamangu alikuwa yuko ndani.
Mm.
Ilikuwa nimetoka kufua, nikamaliza mamangu akaniita, akaniambia Diana njoo ndani. Nikamwambia nije kufanya nini tena? Ni maana nilikuwa na ujeuri, nilikuwa jeuri nikiitwa, naweza kaniita sasa hivi. Yaani kutaka kuja nataka, lakini najikuta tu kama sikusikii hivi. Yeye anakusikia, ile kitendo cha kuja na kuwa mzito.
Mm.
Nikakaa kama dakika 5 nimekaa tu hivi nje.
Mm.
Akatoka tena akaniambia Diana, si nimekuja kukuita kwamba unisikii ninavyokuita au shida ni nini? Nikamwambia nakuja, nikaondoka. Nikamwambia mwanangu, najisikia vibaya, naomba ufanye usafi vizuri.
Mm.
Ukishamaliza kufanya usafi vizuri nipeleke hospitali. Nikamwambia mimi sifanyi chochote hospitali, sikupeleki. Kwani unaumwa nini? Akaniambia nasikia mapigo ya moyo mimi yanaenda mbio, si unajua nina pressure. Nikamwambia ndio najua. Kwa tufanyaje?
Mm.
Alikuwa na dereva wake wa gari. Nikampigia simu. Nikamwambia bwana njoo mchukue. Tena nakumbuka hiyo kauli niliitoa. Njoo mchukue mzoga wako. Yupo ndani.
Ni jeuri uliokuwa nayo kipindi hicho.
Yaani ni jeuri tu.
Mm.
Akaambia Diana unasemaje? Nikija kufa nitakukumbuka. Nikamwambia hauna siku nyingi, mbona unakufa? Yaani nijikuta tu kuna kauli ambazo naongea ambazo mimi sikutegemea kama hizi kauli nitakuwa nazikuwa naziongea. Baada ya hapo kumaliza kumwambia zile kauli, nilipomaliza kuongea naye katika hizo kauli, nilipomaliza, nilipompigia akaja.
Mm. Mm.
Alipokuja akaniambia Diana, kwani kuna tatizo gani liloendelea? Nikamwambia bwana, hebu nenda kamwangalie ndani. Mimi nilikuwa najua. Yaani ni pale akili yangu ilikuwa imeshahama, imeenda sehemu nyingine baharini, ilikuwa imeshaenda huko. Nikawa najua huyu mtu anamuua. Ndio kitu ambacho nilijua.
Sijakuelewa hapo kidogo. Umeniambia ulikuwa unajua. Ulikuwa unajuaje?
Nilikuwa najua kwa sababu nilikuwa nishaanza kuingia kwenye nguvu za giza. Yaani nakuwa kuna yaani najielewa kitu ambacho kinafanyika, lakini ile kumuelezea mtu kibinadamu nakuwa nafungwa.
Yeah.
Ah, lakini ulikuwa una uwezo wa kuona kitu kinachotokea.
Naona kabisa.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo nimekaa nikaona kule wana mpaka wanamkata, wanamuua, na mamangu alifia ndani.
Mm.
Wakati anakufa alikufa macho yametoka kabisa nje na ulimi ulikuwa nje. Yaani kifo chake walichokuwa wamemuua ni kama kutumia kumnyonga mtu anavyonyongwa.
Walikuwa wakina nani wewe ulivyoona?
Na walikuwa ni majini. Maana kuna kipindi alikuwa anasema mamangu mpaka alivyokuwa na mimba yangu.
Mm.
Mamangu anambia mimba yako ilinitesa sana. Nimeenda kwa waganga mimba yako ilikuwa, sababu mimi nimepitiliza miezi ninavyoambia nilivyozaliwa, sikuzaliwa miezi 9. Yaani nilipitiliza.
Mm. Ulikuwa miezi mingapi?
Miezi niliambiwa hadi 10 na yaani mimba yangu, yaani tuseme in short, yaani hivyo angalau vilianza tukiwa mamangu alikuwa na mimba.
Mm.
Mimba yangu mimi ilikuwa ni ya ajabu ajabu.
Sawa.
Basi nimefika hapo mimi nikaingia ndani kabisa, nikamwona mtu amekufa, lakini ile nikajikuta ile sikufanya chochote, nikawa nashindwa.
Mm.
Sikufanya, nakumbuka sikufanya chochote, nikatoka nje, nikawa nimeenda kucheza.
Mm.
Kuna mdada mmoja napendaga sana, ana saluni yake, nikaenda kukaa. Nimekaa. Sasa ile akili kumwambia watu jamani mamangu amekufa ile sina, sababu nilikuwa yani naelewa.
Nyumbani ulikuwa hauishi na watu wengine, ni wewe na mama tu?
Hapana, nilikuwa nakaa mimi na mamangu tu basi.
Baba alikuwa wapi?
Babangu alikuwa ameshafariki.
Ah, kabla wewe au ulikuwa mdogo sana?
Nilikuwa mdogo sana.
Sawa.
Miaka 3 babangu ndo alifariki.
Mm.
Basi nikakaa nakuja kupata, niambia Dayana, mbona nyumbani kwenu kuna msiba umekuja kukaa huku? Nikamwambia kuna msiba, akaniambia msiba wa nani? Sasa ghafla kile pendo kwa zimerudi. Ndo tukaenda tukazika mpaka mazishi nini nini. Baada ya hapo mambo yangu akazidi kuwa magumu. Nikawa naenda shule nadondoka. Yaani kisha nikaenda kwa babu yangu Gongo la Mboto, babu yangu mzaa mama.
Unaishi peke yako sasa hapo? Wapi hiyo? Sawa.
Na nikasoma shule moja inaitwa Juhudi.
Mm. Ah, Juhudi Sekondari.
Juhudi Sekondari ya nikasoma.
Sawa.
Ile kila ikifika saa 7 lazima nidondoke. Na nikidondoka hapo kuamka kwake saa 2 usiku. Yaani kila ikifika saa 7, saa 7 mchana nadondoka.
Saa 7 mchana. Mm.
Na saa nyingine kuanzia saa 7 nakuwa naongea siku ya Ijumaa, naongea Kiarabu siku nzima.
Ulikuwa umesoma Kiarabu?
Hapana, nilikuwa sija, yaani ilikuwa inatokea tu ghafla. Yaani ilikuwa inatokea, ni sio kama nimekisoma, ilikuwa inatokea tu.
Na wewe dini yako ni Mkristo, lakini ulikuwa unazungumza Kiarabu.
Mimi ni Mkristo ndio. Nilikuwa nazungumza Kiarabu, najikuta tu nazungumza Kiarabu. Ile ikawa inaenda inaenda, sasa ikafikia kipindi niko form 4 kwenye kufanya mtihani, inabidi kufanya mtihani.
Mm.
Sasa siku ya mtihani wa kwanza saa 7 ikafika, kile kitendo kikajirudia tena, nikadondoka. Nilivyodondoka, bahati nzuri pale ninavyoambiwa, maana nilikuwa nimedondoka, naambiwa akaja, kuna shehe akaja na mchungaji ndo kuniombea, kunifanyia maombi, ndo nikanyanyuka. Kunyanyuka mitihani yangu nikafanya vizuri tu na nikafaulu kwenda advance.
Ah, okay, hongera sana.
Asante. Nikafaulu vizuri tu kwenda advance na nifaulu nikaenda Machame Girls form 5 na form 6.
Iko wapi hiyo?
Machame Girls iko Moshi.
Ah, okay.
Ila sikufanikiwa kuendelea kumaliza hadi form 6. Nilipofika kule shule ni kwa ni hapo nilikuwa ni mtu ambaye vituko vilikuwa vimezidi kuwa vikubwa.
Mm.
Kiasi kwamba nilikuwa nishaingia kwenye anga ya uchawi, yani wa juu kabisa.
Mpaka dakika hiyo ulikuwa unafahamu kitu ambacho unakifanya
Na yani nafahamu, lakini kumwambia hivi mtu kitu gani nachokifanya nakuwa ni ngumu.
na kujizuia huwezi, wala kuingiza kwenye hiyo system wakina nani.
Siwezi kujizuia. Alioniingiza na alikuwa ni bibi yangu.
Ulikuwa ukiishi naye?
Hapana, alikuwa ameshafariki.
Alikuingizaje na yeye alikuwa amefariki tayari?
Alikuwa ni ana mikoba mambo ya uganga, sijui mambo ya uganga.
Mm.
Sasa yeye alikuwa amemwacha mwanae. Kwa yule mwanae ndo alikuwa.
Mm.
Yaani alivyokufa alikuwa amekufa kwa njia za giza.
Mm.
Kwa hiyo ikaendelea hivyo. Niko advance.
Mimi kabla hatujafika hapo ulipoenda ni Machame umesema?
Yeah, Machame Girls.
Machame Girls Moshi. Kabla ya hapo nataka tuzungumze pale ambapo ulivyokabidhiwa yani huko, ama hiyo itakuja mbele.
Hapana, iko itakuja mbele mpaka nilivyokabidhiwa.
Eh. Ah, aya, sawa, tuendelee.
Basi nilikuwa nafika nakaa shule. Sasa kuna kipindi nilikuwa kusoma kabisa hivi sioni. Mwalimu akiingia darasani kwa sioni chochote. Yaani kusikia chochote mimi sisikii chochote. Yaani mwalimu tu akiingia naona wale watu ndio wanakuja kunifundisha vitu vya ajabu.
Uko darasani
Niko darasani kwa wale wenzangu wanamuona mwalimu, mimi simuoni mwalimu, naona mtu anakuja kunifundisha ni mtu wa tofauti.
yukoje?
Alikuwa ni mtu mrefu sana, yani ni mrefu, yani kichwa chake huwezi kukiona, ni mtu mrefu, alikuwa anavaa kanzu, ananukia marashi mazuri sana. Kuna vitu alikuwa ananifundisha. Alikuwa ananifundisha vitu vya Vya mapepo, majini, jinsi ya ku
Alikuwa anakufundishaje? Tuambie sasa hapo step by step, tusiache kitu.
sawa.
Mm.
Alikuwa ananifundisha jinsi ya kumuua mtu, jinsi ya kuchukua akili ya mtu, kufanya vituko na mtu.
Mm.
Yaani inawezekana mtu mwenye mimba akiwa na mimba, na sisi tulikuwa tunachukua mimba akiwa na miezi 3, mtoto mchanga kabisa.
Mm.
Kwenye kitovu chake kuna muda mtu mjamzito lazima na kuna kipindi anasikia kichomi. Ile hali ya kichomi mara nyingi sana inakuwa inaitwa na majini.
Mm.
Kile kichomi kinazidi kumuuma, ndio pale pale masaa nyingine anakuambia mimba imetoka, mimba imeharibika. Kwa sisi tunakuwa tunachukua. Yaani alikuwa ananifundisha vitu ambavyo
Hapo hapo darasani.
darasani. Mimi naona yaani watu wanaanza kuona labda mimi nasoma nao, kumbe niko mbali kabisa.
Uko sawa, uko kwenye darasa lingine.
Ikaja siku ya Ijumaa, nakumbuka nilikuwa nimetoka, sikuingia darasani, nilikuwa najisikia tumbo sana linaniuma.
Mm.
Nikatoka nikawa nimeenda chooni. Nilipofika tu chooni, ghafla nikapotea. Na nikapotea nikajikuta tu hii ni live kabisa.
Hiyo umepotea live, sio kwenye ndoto sasa.
Yaani nilipofika tu chooni ni live kabisa.
Mm.
Nikajikuta niko sehemu baharini, kuna bahari kubwa. Bahari hiyo sikuifahamu ni bahari kubwa, lakini nilipofika tu pale baharini mwanzoni, kuna mtu akaja akanishika mkono.
Mm.
Ni wale watu ambao saa nyingine sometimes nawaota, nakuwa nawaona. Wakanishika mikono, wakaniambia karibu, umefika sehemu husika. Sasa kidogo pia akili zikaja. Nikasema mbona nimetoka eneo la shule, niko sehemu gani ambayo mimi sijui?
Mm.
Akaniambia je, wewe unatakiwa kuishi huku duniani sio kwako. Nikamwambia kivipi, mbona sijaelewa? Hebu iweke hiyo vizuri nikuelewe.
Mm.
Akaniambia utakuja kujua, nifuate. Akanishika mkono wa kushoto, nakumbuka alikuwa na pete, yani ile pete siku lakini ilikuwa inang'aa sana.
Naye alikuwa anaonekana vipi?
Alikuwa anaonekana ni Mwarabu na alikuwa ni mkaka ni mzuri, yani shuta alikuwa ni mkaka mzuri, amevaa kanzu yake, yani alikuwa ni msafi yani hivyo. Tukaenda naona tunakanyaga maji. Maji nikanyaga mimi mbona kama sizami
Unapita juu, yani juu kabisa.
juu ya maji. Sasa mimi kila nikiinama hivi nikiokota maji nayagusa maji, lakini kadri ninavyozidi kutembea sizami.
Wakati amekushika mkono lakini.
Amenishika mkono.
Mm.
Ayo, nikafanya hivi kama kumwachia. Unachia nikaona mbona kama atakuzama, akanishika akaniambia fuata maelekezo yangu, usifuate maelekezo yako. Tukafika, kitu nilichokuta kule sitosahau.
Mmefika, yani mmetembea kwa umbali gani?
Kati yani kama ni tunatoka hapa tunaelekea katikati ya bahari.
Mm.
Yani tuliacha kama mita 4 nyuma kama sikosei.
Mm.
Tukajikuta tuko yani katikati. Akaniambia tumefika katikati, yani kunakuwa kuna maji hivi yanavyozunguka. Kwa kama kuna shimo.
Mm.
Akaniambia tumefika, nikamwambia tumefika. Akaniambia sasa tumefika, mbona sioni chochote? Akaniambia tuingie twende.
Mm. Mm.
Tukawa tumeingia. Katika kuingia nikakuta tu yani ni kama duniani, ila kule nyumba za kule ni nzuri, yani zimewekwa kwa madhahabu, yani unavyopita kadri the way unapokuwa unapita.
Na huko chini hakuna maji.
Maji ni hamna. Yani kuna mji, yani kuna mji kama hivi, lakini sema kule michanga ni hamna.
Mm. Pako tu kama hapa tulivyo.
Yani kila unapokanyaga unakanyaga ni mali tunazikanyaga.
Mali kwa maana ya
Dhahabu, nini, almasi, yani vitu vya thamani.
vipo vipo tu.
Vipo, yani viko tu. Yani vipo vipo na kule, yani na ile duniani kuna watu ni wazuri. Actually wote ni kama wana asili ya Kiarabu. Yeah. Tukafika akaniambia umefika. Nikamwambia nimefika, mbona sielewi?
Mm.
Akaniambiaje? Wewe ukilala saa nyingine si uko na watu wanafanya mapenzi. Yani kuna ilikuwa inatokea sometime nalala na watu anafanya mapenzi na mtu.
Mm.
Ananiambia unamjua mume wako? Nikamwambia mimi nina mume. Akaniambia tulia kidogo kidogo utakuwa umeelewa.
Mm.
Basi nikajikuta ananielezea vitu vingi sana. Akaanza kuniambia wewe ndio inabidi uje kuwa malkia huku. Nikamwambia malkia how comes? Mimi sielewi haya mambo, afu unaniambia natakiwa kuwa malkia. Akaniambia kuja nikufahamishe. Wewe tokea unazaliwa tumboni kwa mama yako tulikujua kabla wewe hujajijua.
Mm.
Una nyota kali sana. Nikamwambia nyota kali, mbona sikuelewi? Akaniambia utanielewa tu. Akaniambia wewe hapo ulipo una mimba. Nikamwambia nina mimba, nikajishika, nakumbuka nikajishika tumbo. Akaniambia ndio una mimba. Nikamwambia mimba sina.
Mm.
Akaniambia wewe una miezi mingapi hujaona siku zako? Na kweli ningali na miezi 4. Alafu naangalia shule nasoma ni girls tupu. Mimba nimeipataje?
Na haukuwa na boyfriend?
Yaani ni girls tupu kwa nasoma kwa sina boyfriend wala tuseme nina date na mwalimu, hapana.
Mm.
Nikajiuliza mimba mimi nimeipataje? Yaani nilikuwa nawachukia wanaume. Mtu anaitwa mwanaume akija, yaani alafu mwanaume alikuwa akija kunitongoza lazima apate shida.
Ah. Kwa hata mtaani huko haukuwa na.
Anakuja kuniface, Diana nakupenda. Mimi niseme labda nimkubalie.
Mm.
Yule anapata shida na isha kutokea mpaka mmoja alikufa, nakumbuka ni Gongo la Mboto alikufa kabisa.
Ilikuwaje huyo? Yeye alikujaje?
Alikuja Nilikuwa nakumbuka nilikuwa nimekaa nyumbani.
Mm.
Ni mkaka mmoja tu ni anafanya kazi airport. Jina lake siwezi nikamtaja.
Sawa sawa.
Yeah. Alikujaga nini mara kibao sana, alikuwa ananiita Diana, Diana njoo, Diana njoo. Nika ameweka mazoea kirafiki kunizoea. Katika kunizoea akaniambia Diana, mimi nakupenda. Najikuta nilimkubaliaga yule mkaka. Lakini nilivyomkubalia siku ya kwanza aliumwa sana.
Yeye.
Yeye yule mkaka. Akaniambia Diana, huwezi amini, mbona nimejisikia vibaya sana? Nikamwambia umejisikia vibaya kivipi? Akaniambia nilivyokutana na wewe asubuhi yake nimeamka najisikia vibaya sana. Nikamwambia unajisikia vibaya? Mimi nikajua labda, nikachukulia ile hali maybe ni naye akachukulia labda kawaida tu labda.
Na wewe ulikuwa hujui kwamba ni anafanyiwa vitu fulani.
Hapo nilikuwa sijui. Lakini nakumbuka siku nikafuatwa kabisa, alikuwa live, nimekaa pale pale kwake sebuleni. Nashangaa mtu, nilikuwa nimekaa kama kwenye kochi kwa pembeni, akatokea ni mtu mrefu. Yule yule ambaye anakujaga hadi shule ananifundisha vitu, akanishika nakumbuka bega. Akaniambia kitu unachokifanya sio sahihi, kitamkosti huyu kijana. Nikamwambia kitu gani? Yaani nikaweka ile kushangaa kwa macho. Akaniambia usiendelee naye utamkosa. Mimi nikamwambia hapana. Wewe sikuoni ila huyu ndo naifanya nini nayemuona. Sasa unavyoniambia itamkosti kivipi wakati wewe hakujui? Nakumbuka nilimsonya, akaniambia kosa ulilofanya moja ni ile hapo kunisonya. Kuna majini wengi hawapendi kusonya sana.
Ah.
Yaani jini yoyote ukimsonya ni kosa kubwa sana. Basi
Ni kama tusi kubwa sana.
kabisa. Mimi nikachukia, nikasema mbona sielewi hapa. Ah, nikapotezea. Yule alivyorudi akametoka kazini akarudi akanikuta. Akaniambia mbona umekaa kinyonge? Nikamwambia hamna, mzima? Akaniambia mzima. Nakumbuka nilikuwa nimeondoka nimeenda nyumbani, akanipigia simu usiku saa 4, Diana naumwa. Nikamwambia unaumwa nini? Akaniambia naumwa. Nikamwambia mimi sasa hivi usiku nyumbani siwezi kufanya nini? Siwezi kutoka. Nikampigia rafiki yake, nikamwambia nenda kwa mtu fulani anaumwa. Akaniambia anaumwa, akaniambia sawa. Ameenda akapelekwa hospitali siku ya kwanza, siku ya pili akafa.
Hey.
Na kifo chake alivyokufa kule ndani walikuta barua. Ile barua ndio mpaka ilileta utata mpaka polisi, ilifikia hatua tukaenda hadi polisi.
Barua ilikuwa imeandikwa nini?
Ile barua ilikuwa imeandikwa jina langu Diana.
Diana.
Imeandikwa anambia nimekufa kwa ajili yako Diana. Umenitumia mtu kaja akanikaba, akaniwekea sumu. Yaani kuna vitu ambavyo vilivyoandikwa, vitu ambavyo vya mauaji kabisa.
Aliandika nani?
Ndio naenda hapo utakuja kumjua yeye.
Sawa, sawa, sawa.
Ile barua ilikuwa imeandikwa hivyo sasa. Katika kuandika ile barua mimi nikabaki nashangaa. Kwanza alipopelekwa sasa, unajua mwili ukishaenda kule ndugu zake kurudi nyumbani wakakuta barua na namba yangu ya simu kabisa ilikuwa imewekwa.
Yaani jina la kwako na namba ni ya kwako.
Jina na yani hadi kithibitisho hadi picha yangu ilikuwa imewekwa.
Hey.
Yaani vilikuwa vitu ambavyo kwa kweli
Yaani vithibitisho vimejitosheleza.
kabisa kamili kabisa ni kabisa. Lakini yaani na ilikuwa ni kesi tunapoelekea basi. Sasa nafaa tunaambia Diana mtu fulani amefariki. Nikamwambia amefariki kivipi? Pale pale nilivyoambiwa amefariki nakumbuka nilizimia, nilidondoka. Nilikaa siku hizi bila kuamka.
Ulikuwa unampenda jamaa.
Yaani nilivyozimia pale walinichukua.
Ah, okay.
Nikakaa siku 2 bila kuamka. Walijua nimekufa. Yaani ilifikia hatua pumzi ilikuwa imekata ninavyoambiwa. Walinipeleka hadi Muhimbili hospitali. Kufika wakasema mtu mbona amekufa muda mrefu, lakini mwili mapigo ya moyo yalikuwa yamesimama. Yaani vitu ambavyo nilikuwa kama mtu ambaye nimekufa tu.
Hauhemi, mapigo ya moyo yamekata, mwili umepoa.
Sihemi, wanakuambia yani wanakuambia nilikuwa ni wa ajabu. Nilikuwa sihemi, ila hospitali kuna muda mwingine wakinipima wanasikia kwa mbali. Kuna muda mwingine hayachezi kabisa
Akosi sasa wakawa wanashindwa kufanya maamuzi labda ya mazishi na kila kitu.
mazishi, kwa sababu vitu vilikuwa vinatokea ni vya ajabu. Mara muona unadunda kwa mbali, yani mapigo ya moyo wanayasikia, hata wakiyashtua wanakuwa wanayasikia afu yanakata. Wakajiuliza kuna tatizo gani linaloendelea? Nikakaa baada ya siku 2 hizo nikanyanyuka, unaambiwa. Na kunyanyuka kwake kwa maajabu. Ilikuwa kwa maajabu, ilikuwa saa 7 usiku. Nilikuwa hospitali. Najikuta nilikohoa, sasa nilipiga chafya mara 3, afu nikanyanyuka. Mimi nikashangaa eneo nilipo tofauti. Alafu ghafla nikajikuta mkononi mwangu nina pingu. Sika sielewi, nikaona hizi za nini? Mbona sielewi? Wakaniambia relax, utakuja kujua. Nikamwambia mtu fulani unamjua? Nikamjibu ndio. Ni nani yako? Nikamwambia alikuwa ni mpenzi wangu. Siku fulani ulikuwa kwake? Nikamjibu ndio. Una taarifa gani mpaka sasa hivi? Nikamwambia taarifa zake nakumbuka mara mwisho Niliambiwa anaumwa na nikampigia rafiki yake, afu nikuja kufuata amefariki, ndo sijajua hapo katikati nini kinaendelea. Akaniambia, nakumbuka akawa amekuja mama yake na yule kijana, akasonya, akaniambia ujue wakati wewe ndio uliyemuua. Nikamwambia mimi nimemuua na nguvu gani ya kumuua mtu mimi? Akaambia utakuja kujua. Nakumbuka tukaenda kituoni nikaandika maelezo. Nikamwambia mbona sielewi? Akaniambia andika, nikaandika, alikuwa mtu wangu, nikahadisia ile story ambayo mpaka siku nilivyo mara mwisho mimi ninavyoachana naye mpaka nikampigia mtu yule simu hivi na hivi. Basi ghafla nikajikuta nimekaa, nikaambiaje tulikwambia. Yaani sauti masikioni zinakuja masikioni zinaniambia tulikwambia tutakukomesha hukutusikia.
Sauti lakini watu hawaoni.
Sauti siwaoni, nachanganyikiwa, niko hapo,
Bado uko hospitali?
niko polisi hospitali, nimetoka nimeenda polisi kwa maelezo.
Ah.
Sasa nimekaa nasubiria nijue narudi nyumbani au akasema na wewe utakoma, tulikwambia ukitaka kutusikia. Maana inasikia kelele, nikasema ni mtu ananiongelesha au ni nini? Nageuka nyuma natafuta mtu, hamna mtu. Wakaniuliza uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Basi tukaendelea ile kesi, lakini ikaja kujulikana, maana sababu walisema ameonekana amepewa sumu, wakafuatilia hadi kichupa cha sumu kushika, inaonekana wakipima fingerprint hamna chochote kilichotumika. Wanasema mpaka kumshika finger, yani hamna chochote kinachoonekana alishikwa, hamna mliyemgusa.
Hamna mtu aliyemgusa.
Kendo kinaita utata. Wakaniambia huyu
Kwamba yani ikawa kesi sasa hapo inakuwa nzito.
mzito, akasema inabidi huyu basi afungwe, yani yuko chini ya polisi lakini atakuwa yuko nyumbani, anakuja kuripoti asubuhi. Sasa nikafikia tu babu yangu akasemaje, jamani, sasa huyu ni mwanafunzi. Akaniambia hamna, sasa inabidi atuelewe, inabidi atulie kwanza tujue kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea. Nikafika tu hivyo hivyo, wakapima, yani fingerprint hamna, vyovyote hamna. Yani hadi madaktari wakasema hiki kitu hakijai kutokea.
Polisi wenyewe wakawa wamepagawa. Yaani na maana muuaji alikuwa ni very professional.
Yani kwa sababu wakaangalia hadi ile peni iliyotumika, yani vitu vimewekwa pale, ile peni haijashikwa, ile karatasi halijashikwa, yani imekaaje hivi? Basi ile kesi ikaenda ikafutwaga,
Kaimeisha tu.
imeisha tu, yani ghafla wamenisumbua.
Wakawa wamekusumbua tu.
Sasa lakini nilikuwa mimi mwanaume, kitu mtu anaitwa mwanaume, nikawa hata nikimuona hapa, yani namuona wa kawaida, yani sina mchukuliaje. Akaniambia tulikwambia huyu ndo mume wako, yani yeye ndo alinipa ile story. Nikamwambia okay, hapo niko baharini, yes of course.
Baharini sasa hapo ya.
Nikamwambia yeye kwenyewe nataka, nikamwambia sina ninachotaka, nataka uwe malkia wangu. Nikamwambia nawezaje? Akaniambia utaweza.